Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameamua kuingilia pia na bifu la kwake Mwijaku pamoja na Diva the Boss. Baada ya Mwijaku kuwa amemwandika vibaya Diva kwamba ni mtu ambaye ni positive, ni mtu ambaye ana maambukizi, ameachwa na ndoa sio kwapa, vitu kama hivyo. Na Diva the Boss akaja akamjibu hapa kumwambia kwamba kama amemuita kwamba ni mchicha mwiba, akasema kwamba kuna mchicha mwiba fulani ananitafuta vita ya maneno, mwambieni sitoi airtime kwa chawa anayepumuliwa. Kwamba Mwijaku pia ni mtu ambaye anapumuliwa, manake ana mwanaume ambaye huwa anamtumia. Asema anajijua dada Mwijaku, endelea tu kutachi hizo wo, mimi usinijaribu, ni mtoto wa Tanga, nina maneno machafu, hayo yako ni trailer. Last time nilikucheki unapumuliwa, chicha mwiba wewe. Tuinazi bishani na mabio wenzako, umbwa wewe. Mimi ni Diva my dear, jipange. Na siku hizi naona umepunguza kuiba simu za wafanyakazi wenzio. Kenge wewe, sura kama makalio ya nyani, mambo ya ndoa yangu yanakuhusu nini? Basi kwamba alafu mume wangu hakazi machoko kama wewe. Mjinga wewe, najijua mimi ni namba chafu kabisa, nina uzungu na nina uswahili pia, yaani nina sifa zako zote, unaleta na unavyopenda uzungumziwe, ila chicha mwiba. And that one my dear is something you live with it forever, unapumuliwa wewe. Sasa baada ya kusikia hivyo Juma Lokole kwamba Diva the Boss amemwambia Mwijaku anapumuliwa alafu ni chicha mwiba, akacheka kweli kweli, akasema kwamba mtume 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 mtume, he, unataka kuniambia Mwijaku ni mchicha mwiba? Aisee, asema kumekucha mchicha bwasi, mchicha bwasi ni hatari kweli kweli. Diva the Boss akaja akamwambia hapa Juma Lokole, yule mbwa anagusaga anga zangu za kimataifa na ananijua vizuri, nitamwaibisha maana namjua kisawasawa, namjua kama vile nimemzaa mimi. Huyu akaja mwambia kwamba Juma Lokole, sasa mbona na wewe unapumuliwa, hebu mtetee mwenzio bana ambaye unapumuliwa naye. Huyu akamwambia kwamba we mwenyewe umejaa makamasi kwenye makalio yako, halafu unajifanya kumtetea Diva the Boss wakati Juma Lokole mwenyewe unapumuliwa. Juma Lokole akaja akamjibu huyo kumwambia kwamba mbamwangalia mtu mtandao nimpe. Aise, ni hatari kweli kweli. Wasema kubali kupima kisha njoo nipe wowo lako, majibu yatakutana nayo, utasimulia wenzio, sio kila mvaa kanzu ni shehe. Pole sana. Juma Lokole anamwambia kwamba kama mimi napumuliwa basi njoo na wewe nikunyoshe nikupumulie, uone utasimulia kwamba sio kila mtu anayevaa kanzu ni shehe, utaenda kuhadisia wenzako. Baada ya Diva the Boss kumwambia Juma Lokole kwamba mimi namjua huyo ndani nje Mwijaku, kuna watu wamekuja hapa wamejitokeza wengi kweli kweli, wamejitokeza wengi sana wakijaribu kumtetea Diva, lakini wengine wakimtetea Mwijaku. Huyo kwamba da, jamani mambo ni moto kweli. Juma Lokole wewe mwenyewe mbona ni wale wale tu. Huyo kwamba Diva the Juma Lokole akamwambia Diva, naomba umstiri bana, umwache, usitoe siri zake zingine nje, inakuwa haipendezi kuaibishana kiasi hiko. Sasa Juma Lokole mtoto bwabwa kabisa wewe, si utulie watu wapige. Sasa kama mchicha mwiba amekuwa Mwijaku. Je, Juma Lokole mbona umtaji? Wasema Diva, kwani ni uongo? Mbona inajulikana muda sana na watu tuna ushahidi, ila nachojua mimi kaka ndo kaleta maskini pore. Wasema Diva akae kwa kutulia tu, tunakujua wewe ushaachwa na mume wako hana time na wewe tena. Wewe endelea tu kupiga kelele, lakini ndo hivyo kweli ushapigwa chini. Wasema kwamba awe ko hadi Mwijaku kashapumuliwa. Wasema Diva kwenda huko umeachika bibi wewe, mbona watu tunajua yako kibao, hatusemi kunguni mkubwa wewe, subiri uolewe na majini tu, maana hakuna kingine tena hapo zaidi ya kuolewa na majini. Sema Diva, muosha huoshwa, wewe unavyosemaga ya wenzako yanakuhusu nini? Leo ndoa yako ndo unaona haiwahusu watu tena. Tunaendelea kusema ni kwamba umeachwa. Fanya unalotaka, umeachwa, umeachwa. Hata kama ukitaka ni broke basi ni broke tu.
Unasema nyo kumbe na kuma ukisemwa mbona wewe mdomo linakusimama kila siku msema Harmonize eti kaachwa mara si ni nini, asiwe na fedha kesi, alafu wewe ya kwako ukisemwa unakuja juu. Sasa mbona Juma Lokole unamuogopa Mwijaku? Umepoa sana Mwijaku. Wasema kwamba Diva the Boss, haya yote ni mambo ya Tanga na Kigoma, tutataka kuona nani atakuwa ni mshindi. Je, ni Mwijaku au ni wewe? Wasema Juma Lokole, Juma jamani nakupenda bure. Wasema kwamba kupumuliwa ndio nini jamani, nataka nijue mimi. Wasema Diva the Boss, unayemjua ni huyo mganga wako wa kienyeji aliyejipachika baada ya kukosa soko la kuolewa na mwanaume wa kwako peke yako. Wasema kwamba Diva msamee tu asikuharibie mwaka jamani, ndo kwanza Januari, ila watu wengine wanakera sana. Diva msamee huyo Mwijaku, hajielewi, hajui alitendalo. Wasema Juma Lokole, Juma Juma Juma, kwani upoje jamani, eti mchicha mbwasi. Wasema kwamba nilijua tu hili lazima litokee. Kaka Mwijaku punguza shobo, umechokoza nungunungu, sasa inakurushia miba ya kukuchoma, utajua haujui. Pole yako lakini. Wasema kwamba Diva, wewe ni muuza hata uongee nini huyo unamwongelea ni star kukuzidi wewe, mdangaji mkubwa, anaingiza pesa kuliko wewe. Hauna endorsement yoyote ya kukuingizia pesa zaidi ya mshahara ambao unalipwa hapo Wasafi. Una kitu gani hasa ambacho kinakulipa pesa? Ulikuwa unajifanya tena podcast, ziliishia wapi? Mbona zimeshapotea? Wasema kwamba huo ni uloho la ya mwenzio tu, ya kwako povu linakutokea. Anyway, hayo ni maneno ya maumivu, sisi tunajua kabisa. Wasema kwamba si hata wewe nasikiaga watu wakikuita Chicha Mwiba, Juma Lokole, eti ni kweli? Wasema kwamba Diva the Boss, mbona usemi Lokole nayo ni Chicha Mwiba? Wasema kwamba kazi kumuongelea tu Mwijaku eti ni Chicha Mwiba, wakati hata huyo rafiki yenu Lokole ni mle mle kabisa na yeye ni Chicha Mwiba. Wasema Diva, ujue mimi nilikuwa siamini kama kweli Mwijaku anapumuliwa, ila kwa kuwa umesema wewe sasa naamini. Acha nitafute pesa na mimi nimpumulie, nasikia anapenda pesa kweli kweli. Jamani, Tanzania ni hatari kweli kweli. Aha, jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sio una maoni gani? Wewe comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Ciao. Mimi ni Kelly Mr Update wako wa kila siku. See you on see me again.